Leo ina ripoti moja kwa moja kutoka shule ya Kitopeni iliyopo katika mtaa wa Mwaja, manispaa ya Singida. Nyuma yangu navyoona ni miongoni mwa majengo chakavu. Hivi ni vyoo ambavyo vinatumika katika shule hii ambayo yenyewe inafundisha wanafunzi wa chekechea tu, kutokana na umbali mrefu wanaopata watoto wanatoka katika eneo hili la Kitope mpaka shule ya msingi Mwaja. Sasa nataka kukuambia ewe mdau ambao unanitazama hivi sasa, pale unapoamua kutoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya mchango wa harusi, ama pale unapoamua kutoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuchafua meza na marafiki zako kwa ajili ya kupiga ulabu, basi fikiria maeneo haya chakavu kabisa ambao wanasoma wanafunzi watoto kabisa wa Kitanzania katika eneo hili lililopo hapa mkoani Singida. Je, utawasaidiaje? Maana wanaomba mchango wa wadau kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujenga madarasa ya kisasa pamoja na vyoo ili kuweza kuendana na mandhari nzuri ambayo itawavutia watoto kuendelea kujifunza katika eneo hili, na kwa maana hiyo elimu ikawe ufunguo katika maisha yao. Lakini ufunguo huu ni mchakavu kweli kweli. Je, utaendelea kuyafungua maisha bora ya watoto hawa? Hili ni jengo la shule hii ya Kitope ambayo inafundisha watoto wa chekechea. Ni tangu mwaka 2002 mpaka leo ni miaka 20, lakini uchakavu wa miundombinu yake unaonekana. Ndio maana wananchi katika eneo hili leo wameendesha harambee ya kuchanga kidogo kidogo ili kwa ajili ya kumaliza jengo ambalo wameanza kulijenga kwa muda, jengo ambalo linaonekana sasa litakuwa ni la kisasa. Na Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Mandewa wameleta mbao ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwezekea jengo hilo.
Kama Chama cha Mapinduzi tulifika hapa tukakuta jengo hili liko sawa walenta, na kwa sababu ya changamoto ya wananchi tulionao, kwa namna walivyokuwa na demadema katika michango, tulileta hamasa kubwa sana. Hatimaye zikapatikana tofali za ujenzi kuanzia level window wanaita hivyo mpaka kumaliza juu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata kilifanya jitihada kubwa sana za kuendelea kuhamasisha wananchi pamoja na wadau mbalimbali kupitia mwenyekiti wa mtaa. Hatimaye jengo likawa limefika sehemu ya kuhitaji kupauliwa. Lakini bado Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya kata haijaacha hili jengo nyuma. Tumeweza kuleta mbao ambazo sasa tunaziona ziko hapo juu, na sasa tena tumeombwa tena kuendelea kuchangia mbao. Ninaamini Mwaja ina wadau mbalimbali wanaweza kuona jambo hili la muhimu ambayo chama pia tumeliona ni la muhimu, waweze kuchangia michango, kujitoa ili tuweze kumalizia jengo hili, kwa maana tunapotazama hata ile jengo wanaposomea watoto sasa halina urafiki na mazingira ya watoto wetu kukaa mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana kama lile jengo litaweza hili jengo lita kumalizika kwa haraka ili watoto wanapofungua shule Januari basi wakute jengo hili limemalizika hata kwa kupauliwa. Wakifanyia usafi ndani wakaendelea kusomea ndani basi itakuwa ni vizuri. Tumuombe mkurugenzi wetu wa manispaa ya Singida mjini aweze kutuma wataalamu wake kufika hapa kuangalia umbali wa watoto wanayetoka Kitope na kwenda Mwaja shule ya msingi. Ni changamoto gani ambayo wanaipata barabarani, atajifunza jambo. Na wataalamu wetu wanapokuwa wanatoka kutembelea site inakuwa ni nzuri zaidi, ili wajue kwamba nini kinahitajika na kwa nini kinahitajika. Tusibebe tu zile dhana za kwanza kubeba kwamba mpaka kina fulani wafike mahali fulani, shule iwe na majengo mangapi ndio iwe ianze kubebwa na serikali.
Kwa niaba ya kamati ya siasa, zile mbao zote zitakazobakia, katibu, naomba tuahidi kuzimalizia. Siku ya Jumatano wameahidi watu wengi Jumatano. Sasa katika hizo mbao zilizopungua wametajataja hapa, zitakazobakia kamati ya siasa tutamalizia ili kuendana na muda, ili kuweza kufanikisha hili. Nichukue basi nafasi ya kuwashukuru wote, kila mmoja. Jamani, kutoa ni moyo, sio kusema labda alicho nacho anacho nyingi labda atoe. Wewe tayari hapa karibu tunaezeka. Tumesema mbao moja moja moja, mbao 24 karibu zimeisha. Sasa kwa utaratibu huu tawi letu, kata yetu itajengwa na wenyewe. Sio kila hata jambo dogo tukatafute mfadhili nje.
Hili ni jambo la faraja. Tunafanya mambo yetu ndani ya kata yetu, ndani ya tawi letu, ndani ya kitongoji chetu, mtaa wetu.
Tanzania ni kubwa. Mpaka chekechea agundue kama tuna changamoto ya chekechea, na sisi tupo viongozi. Sasa tumechaguliwa kazi gani? Sisi tumechaguliwa ili tusaidie, na tuko hapa kwa ajili ya kusaidia. Kama kuna changamoto hizi ambazo sisi tunaweza tukazimudu, tunazibeba sisi, tunazitekeleza.
Wananchi wa mtaa wa Mwaja eneo la Kitope tumejitahidi kama kadiri ya uwezo wetu, tumelifikisha jengo sehemu yake. Angalau tunaomba Mungu atusaidie tuweze kupaua jengo hili kutokana na umbali wa watoto wetu. Watoto wetu wanatoka hapa wanasoma Mwaja, ni sehemu iko mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushirikiane, tushikamane watu wa eneo hili ili tuweze kumalizia hili jengo. Najua jengo sio la mtu mmoja, jengo ni letu wote, tushirikiane kama tulivyokuwa tunashirikiana. Pia ninaombi katika serikali yetu kuu, hasa kwa mheshimiwa mbunge, kama kuna uwezekano aweze kusikia kilio chetu, aweze kutusaidia ili angalau watoto wetu wasiwe wanapata adha kubwa. Kama mdau na wadau wengine waliopo karibu na sisi watuunge mkono kwa ajili ya shule ya Kitope, kwa ajili ya kusaidia jamii na watoto wetu, itakuwa ni baraka.
Bado unayo nafasi kama mdau kuchangia maendeleo ya shule hii. Mimi ni Ferdinand Irunde.